Ya serikali kupitia Wizara ya Kilimo kutoa ahadi ya kuimarisha mapato yao kuanzia mwezi wa nane mwaka huu. Akizungumza katika uzinduzi wa kiwanda cha majani chai cha Matunwa maeneo ya Kitutu Masaba, kaunti ya Nyamira, Waziri wa Kilimo Peter Munya alisema serikali kwa sasa imepata soko la chai aina ya Orthodox katika mataifa mbalimbali ya ughaibuni.
The factory is expected to enhance the country's production of orthodox seeds to over 2.8 million kgs in the immediate future, which will contribute to the goal of processing over 10 million kilograms of orthodox teas by 2025.
Waziri, tunaomba ukirudi Nairobi, tafadhali utusaidie, mbolea saizi iko shilingi 6,000, upunguze hiyo bei, mbolea irudi chini, si namna hiyo?
Our sales for orthodox seeds have increased this year, and in the last 3 months, the sale have gone up by that 7% compared to the same period last year. Currently, we have 10 factories producing, including now this one become 11, and the total volume of the sold factory for the last 3 months is 1.2 million kilograms, compared with the 876,000 within the same period last year.
The farmers in Kitutu zone are the greatest producers of tea. So we put our case before the board, and eventually this factory was approved and is built.